J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Timu umeionaje lakini performance yake?
Timu ni mzuri, timu ni mzuri. Tumetengeneza nafasi, sema ndo arekebishe swala la ufungaji. Ni mzuri. Mwalimu akanayo vizuri, arekebishe timu, timu ni mzuri.
Next time nini kifanyike ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano?
Mwalimu naomba ajitahidi kuwarekebisha wachezaji wanavyokuwa ndani huko mazoezini, arekebishe wachezaji ili wawe vizuri, kufanya vizuri kwenye michezo mingine ijayo ya mbele.
Nadhani support ya mashabiki inaleta nguvu yoyote. Tumeona leo kiingilio ilikuwa ni free.
Wajitokezi kabisa uwanjani, wajitokezi kabisa, wanavunja moyo wachezaji wetu, wachezaji hapa wanashinda kuangalia, tunashinda kuwasupport wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Hii ni timu yetu. Huwezi kulaumu. Timu yetu ya taifa ndio hii. Wewe ni Mtanzania, Mtanzania lazima usupport kitu chako. Tusupport vilabu tu, tusupport na timu yetu ya taifa. Tusupport na timu ya taifa, kila kitu kinakuwa kinaharibika. Maana inamaanisha kwamba sisi Watanzania tulio wengi sio Watanzania. Maana yake tunasupport vilabu alafu timu ya taifa hatuisupport. Maana yake nini? Yaani asilimia 100 ya Tanzania, maana asilimia 10 tu ndio wanajitokeza uwanjani. Sasa huo ni nini? Tunasema ni ushamba sijui nini. Tujitokeze kusupport wachezaji wetu, timu yetu ya taifa. Tusiwe na unazi, mambo ya Simba na Yanga tuyaache. Tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja kuisupport timu yetu. Kama tusiposhikamana hatuwezi kufika mbali. Unaelewa? Ndio kama hivyo.
Baadhi ya wachezaji wengi walioitwa hapa tumeona ni wale ambao hawakuitwa, yani wadogo wadogo ambao tumeona performance zao zimekuwa ni nzuri. Kwako wewe ushauri wako ni upi? Taifa Stars vile ambavyo kikosi kiitwa, tuendelee na mchakato huu?
Mimi na imani watafanya vizuri mbeleni, ya wachezaji waendelea kukaa nao na walimu, mwalimu akawa na wachezaji na imani watafanya vizuri sana. Alafu vile vile na kuna kitu kingine nawaomba nyinyi waandishi wa habari. Mimi leo natoka zangu nyumbani Mombasa mpaka nafika uwanjani nauliza kuna nini, unaenda wapi? Yaani maana nyinyi kazi yenu kuambia wananchi kwamba sisi timu ya taifa inacheza. Nyinyi sio kazi yenu sio kusema Simba au Yanga inafanya nini inacheza. Kazi yenu ni kuwaelimisha wananchi, kuambia bwana kutangaza timu ya taifa. Sasa mnabezi kwenye sehemu moja tu mnakuwa mnakosea. TV nyingi, redio nyingi, wachambuzi wengi ndio kazi yao kwa Simba na Yanga tu. Huo ni ujinga, tufike huko, tuwe kitu kimoja. Unaelewa?
Timu ya taifa haipewi promotion ya kutosha.
Haipewi promotion. Mimi natoka zangu kule, nimeenda zangu kuja kujichafua hivi. Na watu hawajui. Wananiuliza unaenda wapi mwanetu? Naambia timu ya taifa inacheza na Sudani. Yaani hawajui. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari sasa. Baada ya mshabiki na kuwa mwandishi. Sasa hiyo sio. Nyinyi hivi vyombo vya habari vimekaa kwa sababu ya nini? Kama vyombo vya habari vimekaa kwa sababu ya timu ya Simba na Yanga, basi nendeni kwenye Simba na Yanga, msije kwenye timu ya taifa. Ndio hivyo. Mnatupotosha watu.
Neno la mwisho naambiaje wadau wa soka?
Mimi nawaambia tujitokeze kuisupport timu yetu. Timu ya taifa ni ya kwetu, wote wa Tanzania. Sisi wote wa Tanzania tuisupport timu yetu. Kama tusupport nchi ya kwetu wenyewe. Sasa usipo support timu yako tena kuisupport wewe basi utakuwa Mburundi. Kama mkimbizi tujue kama ni mkimbizi. Jitokeza kusupport timu yako. Kufungwa, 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 kila timu inafungwa. Kufungwa, kila timu inafungwa. Hakuna timu ambayo haifungwi. Wewe mwenyewe umeangalia jana, timu kibao zimefungwa Ulaya huko, timu kubwa. Umeelewa? Timu Man City kafungwa, amesajili mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hii unazi tuache. Tusupport timu yetu ya taifa. Mimi sina mengi zaidi ya tusupport timu ya taifa.
Sana bwana.
Sawa, asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.